Nimepata nafasi ya kuzungumza na Rais wa Indonesia asubuhi ya leo, na yeye tulizungumza masuala yote kwa ujumla wake, masuala ya ushirikiano kwa ujumla wake. Kule Tanzania bara tayari kuna makampuni ya Indonesia ambayo yanafanya shughuli mbalimbali. Kuna makampuni ambayo yako katika utafutaji wa gesi, kuna kampuni ambayo inajihusisha au itajihusisha na utengenezaji wa LNG, lakini vile vile kuna kampuni ambazo iko Zanzibar inayojihusisha na uchakataji wa karafuu kuwa mafuta. Kwa hivyo nimefurahi kwamba ameonyesha utayari wa kuhimiza makampuni zaidi aje Tanzania, na kwa kweli haya niliyoyasema kabla kwenye utalii, kwenye mafuta na gesi, kwenye mwani na kwenye bandari, yeye ameonyesha utayari na ametaka kampuni ambazo ziko chini ya serikali yake katika maeneo hayo basi waje washirikiane na sisi. Jambo ambalo nimehisi ni kwamba ametupa nguvu sana ya kuendeleza mahusiano mazuri tuliyokuwa nayo, ambayo sasa tutaondoka kwenye maeneo ya kukubaliana tuingie katika maeneo ya utekelezaji. Sekta nyingine muhimu tuliyozungumza ni ya mafuta na gesi. Sekta ya mafuta na gesi kama tunavyotambua, Zanzibar tunaamini kwamba tuna hifadhi kubwa ya gesi, na tumewataka wenzetu hapa Indonesia kuja kutupa uzoefu wao, lakini vile vile kuangalia uwezekano wa wao kuwekeza katika sekta hiyo. Nafurahi kusema kwamba wameonyesha dhamira ya kuja Zanzibar kuangalia uwezekano wa wao kuwekeza katika sekta ya mafuta na gesi, na hivi karibuni tunategemea kupata delegation kutoka hapa ambayo itakuja kuangalia sekta hii. Uzuri wa sekta hii kwao ni kwamba si tu wataangalia uwezekano wa kufanya exploration, bali pia wataangalia uwezekano wa kuweka viwanda vya kuchakata hiyo gesi endapo tutakuwa tumefanikiwa kuipata. Kwa hivyo sekta hizi mbili tumepata mafanikio mazuri kwa maana ya mazungumzo na wahusika.